Yesu asifiwe tena.
Abuakinitae Kiristo kipur.
Yeye anamrudishia Yesu nini sifa?
Kotere nakaalak nakasubea.
Kwa mengi amemtendea.
Kotere alimunitor kongina.
Anasema hivyo kwa sababu
abuni ngoni aneke, amam ngakiro na ayeni.
Alipokuja hapa hakuna kitu alikuwa anajua.
Abu ataanyu papa.
Akakuja akampata papa.
Atolimok ngakiro kang daang.
Akamwelezea mambo yake yote.
Daang nguna abu Akuj tangany alotooma eboyor kang.
Yote ambayo Mungu alifichua mbele yake Ilipitia maombi ya papa.
itorunito toomi nakilipasinei a papa. Iche ikoku ni ayei losibitar nabo ni apuoritae.
Kuna mtoto wake alikuwa amefanyiwa operation hosi.
Abu Akuj toyaka ngaren tangalek nabo ikoku ngini.
Mungu alienda akatangulia mbele yake.
Nabo iche ni adounit ikoku ni a ngilapio a ngikan kapei.
Mwingine tena alikuwa amejifungua mtoto wa miezi 6.
Abu atolimok papa.
Akakuja akamwelezea papa.
Epeakinitae ngini nibere ni ebe nyo ni kalima ngide.
Huyo alikuwa amewekwa kwa incubator.
Sasa ikoku ngini abeyo nyejok ararum keng.
Huyo mtoto alikuwa amesemekana kifua yake haikuwa nzuri.
Sasa ni alimokini papa.
Wakati alienda kumwelezea papa,
Tama papa kane tolimok itekeng tolot min tata paka ena natiangate kangina.
Papa akasema enda ambia mama yake aende amguze yule mtoto pale hospitalini.
Na abeyo ikoku ngini iwokio ama kidiami ama.
Huyo mtoto alikuwa anatakana kuwa referred nini Eldoret.
Na abu ikoku ngini tangalek.
Na huyo mtoto alipata uponyaji.
Abu Akuj kitoru toomi nakilipasinei a papa.
Na Mungu alipitia kwa maombi ya papa. Huyo mtoto akapokea uponyaji.
Ani erumor eyei ikoku iche nabo.
Kulikuwa na mtoto mwingine.
Yaani majaribio tu na ekot kipekiningitor.
Shetani tu alikuwa na majaribio mengi alikuwa amepitia kwa maisha ya watoto yake.
Na abuni ayong atolimok papa.
Lakini akikuja kumwelezea papa,
Na ayakar Akuj, tayaka Akuj nakilipasinei a papa.
Mungu anatangulia kwa hiyo maombi ya papa kabla hata hajamwelezea.
Ikoku ngini abu esikina ketobu.
Huyo mtoto alipata shida ya matiti, alikuwa na uvimbe.
Abu mpaka neke lokanisa ne.
Na akakuja hapa kwa kanisa.
Atorukau papa petakani.
Akapata papa hakuweko.
Atolot mpaka amani edukani ama.
Akaenda kule dukani.
Atorukau ngesi kaina.
Akampata.
Katanyarau bocha, abu eboikin.
Wakaongea naye chini.
Kurukit ka ikoku, kurukit tani ka ikoku ngini dang.
Wakiwa na huyo mtoto.
Abu papa kilipak ikoku ngini.
Papa alimwombea huyo mtoto.
Abu Akuj kitoru nakilipasinei a papa.
Mungu alipitia kwa hiyo maombi hiyo dakika.
Abu Akuj kitoru nakilipasinei a papa.
Alipitia kwa maombi hiyo dakika.
Tobul esikina ngolo.
Na hiyo uvimbe ikawa imepasuka.
Tobul esikina ngolo.
Ikapasuka.
Tama tani papa kane nyistupak lokojokon.
Papa akamwambia usikuwe na shaka.
Eyakari Akuj toomi nakilipasinei nguna tangalek Bwana asifiwe.
Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana.
Epurorit noi Akuj namere.
Yeye anamrudishia Mungu
baraka.
Hawezi sema sahi, kuna yale atamrudishia Mungu.
Nabo akidiami papa.
Kuna yale anapanga kwa mbele ya papa.
Arai ngakiro nguna.
Bado anapanga.
Ejok noi kingarakinit esi.
Na
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Haya, ingine hatasema.